Kuna ujumbe mwingine naweza kuwapa ambao niliweza kupokea katika maono makubwa ambayo Bwana anazidi kunionyesha. Na katika maono haya tunastahili kuyashika na kuyaelewa, maana mtu asije akaseme hakuambiwa na hakusikia, hakuwahi kusikia. Maana haya ni maono ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019 ambayo Bwana alinijulisha siri yake na sikuwa nikifahamu. Nilikuwa nafikiria kwamba kanisa zote ni za Bwana, lakini kumbe hivyo si hivyo Bwana anavyoziona. Nilipokuwa nafikiria hapa, nililetewa jambo ambalo na mimi mwenyewe kama vile nitangulia katika sehemu ile ya kwanza ya kuhusu hukumu na makanisa, niliweza kustaajabu nikifikiria kwamba eti kwamba makanisa yote ninayoyaona ati huwa ni ya Mungu, lakini nalishangaa kumbe sio hivyo. Kuna kitu nilionyeshwa, nikaona kwamba nilikuwa mahali barabarani natembea, na kila kanisa naliliona, na kila watu na dini yao, wengine barabarani, wengine kwa manyumba, wengine hata wanafanya shughuli zao kama kawaida, na wameweka sheria zao, hata huko huwezi ingia. Mimi nikastaajabu, nikaona kwamba katika hayo makanisa ni kwamba yamefungwa na wachungaji ambao wanawafunga ili kwamba mtu asiweze hata kusikilizana na mwingine. Lakini wakitoka nje wana unafiki mkubwa sana, wanasema kwamba Bwana asifiwe ama Yesu ni Bwana. Hiyo kitu wanasema sana. Hata wengine wanasema Mesia ni Bwana, lakini kumbe Bwana sivyo hivyo anakaa. Nikaona kwamba imefika mahali hawa wachungaji wote nikaona wameshikwa, na yule aliwashika mi sikuona ni nani, lakini uniona wameshikwa na wakawekwa mahali pamoja, na wengine walikuwa na kola na manguo marefu. Alafu nikasikia sauti nikaambiwa hawa wote na waangamiza, lakini sikujua ni kwa nini wanaangamizwa. Nikaona mmoja ameshikwa na alikuwa bishofu mkubwa, akashikwa naye alikufa. Sijui nini kilimuua, lakini niona alikufa. Wakashika hao watu wakamzika kwenye kaburi lililokorogwa vizuri sana. Alafu kumbe ile kaburi lilipokorogwa hakuwekwa ndani, aliwekwa hapa juu. Alafu akazingirwa na mawe vizuri. Alafu akawekwa pale akalalishwa. Alafu baadaye wakaweka moto pale chini. Walipoweka moto pale chini eti kwamba awe akiota. Nikastaajabu hata maiti anaweza kuota moto. Nikashindwa sana hilo jambo. Basi wakamweka pale. Alafu nikaona sasa mtu amekuja. Baada ya mtu kukuja, nikamtazama. Akaniambia basi huyu amewekwa hapa, wacha nikuonyeshe wengine ambao walizikwa kando. Nikaona wengine sasa ni kama washiriki, watu tu wa kawaida tu, watu tu wa kawaida. Nikaona wamezikwa katika kaburi la halaiki. Wao wakaenda wakafukuliwa. Baada ya kufukuliwa, wale watu wakaanza kumsifu Bwana kwa nyimbo, lakini huyu hakuamka. Basi walipoenda kumsifu Bwana kwa nyimbo, basi yule mtu akafurahia, akaniambia hivi, nikaona sasa tuko mimi na mwingine pia, lakini huyu watatu alikuwa anaongea na mimi, akaniambia mmekuwa wawili, sasa nataka muende mchimbue ile kaburi liko pale, kwa sababu hiyo mtu amelala hapo ana dhahabu yangu amebeba. Ndipo tukaenda tukachimbua hiyo kaburi, na tulipochimbua tukaona hiyo sanduku tayari ilioza, lakini yule mtu bado yuko. Tukamtoa nje, na tulipomleta nje tukamuinua kidogo, tukaona iko dhahabu. Sasa yule mtu alipofufuka, tulipomtoa tukamuinamusha juu, akatoka juu sasa akiwa sasa amekufa, tukatoa ile dhahabu tukampelekea yule mtu. Sasa yule mtu kumwangalia yule tulikuwa tunaenda naye, kumbe alikuwa akiongea ni kama anatoa mwali wa moto na macho yake ni kama nyota. Hata mimi nikaogopa. Sasa na tulipomtoa huyu tukampelekea ile dhahabu. Sasa naye mtu kurudi kwa huyu mtu ambaye tulikuwa tumemfukua, yeye naye akaamuka akaenda kwa yule mtu ambaye alikuwa anatoa mwali wa moto, wakaenda pamoja na yeye. Mimi nikastuka nikasema, kumbe hivyo ndivyo Bwana anafufua wafu, wa Bwana anafufua watu waliokufa. Nikastaajabu kwa sababu yule ambaye nilikuwa nategemea huyu alishakufa lakini hakufufuka, lakini hawa waliozikwa kwa halaiki wakafufuka na wakamsifu Bwana. Ndipo nikaona huyu mtu akaniambia, aliyekuwa karibu na mimi akaniambia, hivyo ndivyo watu watakavyofufuka. Na wale ambao tayari walikuwa wamejifanya wanasoma huwa Ni kama huyu amelala hapa, wakienda kusoma wanaharibu hicho kisomo ambacho walikisoma. Mimi nilistaajabu sana na nikashangaa, kwa sababu nilikuwa naamini sana kwamba nikiona mtu ambaye anakola, ana manguo na kila kitu, eti huyo ndiye wa maana sana, hata kurithi ufalme ni wa maana zaidi kuliko hata mimi. Na kumbe sivyo hivyo. Mungu haangalii hivyo, Elohim haangalii hivyo, yeye anaangalia wale ambao wanaonekana hawana maana, wale ambao hawana nguvu, wale ambao hawana njia. Ndipo nikapewa kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa 3, nacho huwa kinasema vizuri, na nitakisoma hapa kwa sababu maandiko haya huwa tunayatembea nayo kila wakati. Katika kitabu cha Timotheo wa pili 4 na mstari wa 3 inasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Kwa hivyo nao watu kwa sababu ya kugeukia hadithi za uongo watakwenda na kuangamia na kupotea katika mauti ya milele. Lakini wale walioamini ukweli watafufuka na kumwimbia Bwana kama vile huwa tunasoma katika maandiko. Nikajua kwamba si kanisa zote ambazo ni za kweli, si watu wote ambao ni wa kweli, lakini watu wa kweli wa Bwana huwa wanaonekana wazi kwamba ni watu hawafai. Hata wakiangaliwa ni kama hawajulikani, hata hesabu yao ikihesabiwa kwa watu watakatifu ni kama hawako, lakini kumbe hao ndio Mungu anawaangalia. Unaweza kujiona ndugu yangu, wewe si kitu, wewe ni duni, hata ufai hata kidogo, lakini Bwana anakulisha na anakusaidia na anakuinua kila siku. Wewe mshukuru Bwana, mwambie unastahili sifa na shukurani. Kwa hivyo sio dini zote ni za kweli, sio kanisa zote ni za kweli, lakini iko watu wa Mungu ambao Bwana amewaweka. Elohim muumba mbingu na nchi aliwaweka ili wadumishe neno lake na jina lake takatifu. Kwa hivyo nikaona kwamba tunaweza kuwa tunaangamia kwa sababu ya kuamini watu walioenda kuharibu kisomo cha Bwana ambacho wanasema kwamba wanaenda kukisoma. Sipingi mimi watu waende wakasome, hapana, lakini katika hii kusoma wamegawanya watu kiasi Bwana ameona hawana katika ukweli. Kwa hivyo siku hizi za mwisho ni siku za hatari. Tusigeukie hadithi za uongo, tusigeukie watu wa uongo, bali tumgeukie Bwana aliyeumba mbingu na nchi, yeye atupe ukweli wake. Masihi anasema hivi katika kitabu cha Yohana Injili 14 na mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine, ndiye yule Roho wa kweli. Kwa hivyo afadhali tumpokee huyu Roho wa kweli akae nasi milele. Tusipokee roho ya uongo na hadithi za uongo na kanisa za uongo na madhehebu ya uongo ambayo yamefyola yani ile imani kwa sababu ya kutaka mahitaji yao wenyewe, na siku ya kuangamia hakika hawataamuka. Wamedanganya wafalme wa dunia, wamedanganya watu, wamedanganya matajiri, fedha wanazipokea, kila kitu wamekuwa, hata hao ni mataikun. Hata mwimbaji mmoja akasema mapasta tycoon na mabishop tycoon, aliimba namna hiyo. Lakini sisi tumfuate Bwana anayetupa mwelekeo wa ukweli, tumpokee Roho wa kweli ambaye ametumwa katika dunia, ili kwamba Masihi anapokuja katika ufalme tuwe wana wa ukweli ambao watarithi ufalme ambao uliahidiwa siku hizi za mwisho na Bwana, nao utakaa milele na milele. Na Bwana wetu awabariki munaposikiliza ujumbe huu. Mbarikiwe sana na Bwana wetu. Amina.